Wa jimbo la Kibamba, si amekuwa mbunge? Alitangazwa na hawa wanaosemekana si watenda haki, viongozi wateule wa rais. Lakini alikuwepo braza moja anajiita Mnyika. Sasa sijui Mnyika wa wapi, kwa sababu leo anasambaza uvumi. Hawa wananchi wa Dar es Salaam walimwamini wakampa jimbo katika wilaya yetu ya Ubungo. Lakini alikuwepo meya wa jiji la Dar es Salaam anatokana na upinzani. Hii serikali inayosemekana mbovu ndio iliwatangaza hawa watu. Mimi nawaambiaga vijana wenzangu, ukiambiwa changanya na zako. Kama tulionja ile sumu for almost 10 years na hatujawahi kuona chochote chenye mabadiliko, leo wanatudanganya nini? Na mimi nitumie hadhara hii kuwaambia wale brothers wote kutoka upinzani, wakitaka kucheza wakacheze na mikoa mingine, sio mkoa wa Dar es Salaam. Wakitaka kucheza wakacheze na mikoa mingine, sio mikoa kama mkoa ambao ni jiji la Dar es Salaam, kwa sababu waliwadanganya wananchi kwa miaka kumi kumi, walichukua Kibamba, lakini Segerea yupo katibu wa wilaya ya Ilala hapa, si wanasema hawaiamini tume? Tume hii iliyoteuliwa na rais ndiyo iliwapa madiwani 13 Segerea 2015. Uongo kweli? Sasa vijana wenzangu na mabinti wa Dar es Salaam, aminini kwamba wale watu hawapo kwa maslahi ya taifa hili la Tanzania, wapo kujiangalia wao, na sisi tumesema hatutaki ubabaishaji wa hawa watu. Tunakwenda na Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Ndugu zangu, msidanganyike, msidanganyike, nendeni mkaiamini CCM kama mlivyoendelea kuiamini kipindi cha nyuma.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa katika jambo adhimu la kitaifa. Mimi niliyesimama hapa namwakilisha mwenyekiti wangu ambaye amedharurika, Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nimeambiwa niseme jambo dogo, na mimi naomba niseme kwa udogo huo huo. Udogo wangu ninaosema kwa upande wa JUAKITA, sisi wanawake wa Kiislamu tuna masikitiko makubwa sana kwa mavazi ya mabinti wa kike. Mabinti wa kike tukiwatoa hapa, vijana wa kiume walivyovaa tofauti na nyinyi. Uongo kweli? Hivi kwani ukivaa vizuri huwezi kuwa kiongozi? Ukivaa vizuri huwezi kuwa kijana? Badilikeni. Sisi tuna msemo mmoja tu kule JUAKITA, na hii ni kauli mbiu ambayo tumepewa na mufti wetu wa Tanzania. Badilika, jitambue, acha mazoea. Msiwe malimbukeni watoto wa kike. Badilikeni, vaeni kwa kujiheshimu. Heshima yako ndiyo uongozi wako. Mnavyomuona mwenyekiti wenu hapa leo ni heshima, kwa sababu muonekano wako peke yako unakupa heshima wewe. Lakini vijana wetu wa kike, unajua wakati mwingine tuseme ukweli, tusitafune maneno, Mnatuangusha sana kwenye mavazi. Wengine hapa hata nikisema anyanyuke hawataweza kunyanyuka. Na kuna wengine mmekuja hapa mkuvaa nguo za ndani, tulikuwa tunaongea pale. Wewe kijana kweli wa CCM wewe? Kijana wa CCM anatakiwa awe hivyo? Kijana wa Kitanzania anatakiwa awe hivyo?
Na kijana wa CCM ni nadhifu. Tumewaona hata alipokuja hapa mbele washairi. Mmeona alivyovaa shairi wa kiume. Hata katika muziki angalieni madansa wa kike wanavyofanya uchi. Uongo kweli? Mbona watoto wa kiume hawavai uchi? Badilikeni watoto wangu, tunawapenda, muda bado upo, na hasa ukiwa kijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunawaomba mbadilike. Na Mwenyezi Mungu inshallah atawajalia watoto wetu mtabadilika. Kwa fadhila za mitume na wazazi wenu mtabadilika. Tusomeni Ikhlasi moja iwe dua na iwe zawadi kwa mgeni wetu rasmi na mabinti wa Kitanzania kubadilika. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na wale ambao hawapo katika upande wa dini hiyo pia, kwa kuwa Mungu wetu ni mmoja, wote kwa uwezo wake, kwa nguvu alizokuwa nazo Yesu Kristo, pia mtabadilika. Na waombeni sana. Kwa kusema hayo sina zaidi sana, lakini tunawapenda sana, na hasa mkibadilika tutawapenda zaidi. Asante kwa kunisikiliza.
Mbalimbali tumeona hamasa yenu, lakini ndugu zetu wasanii kwenye sanaa tofauti tofauti tunatambua uwepo wenu, na bahati nzuri sanaa yenu mmeifanya vizuri, na wengi wetu tumehamasika na tumependa namna ambavyo mmetuburudisha. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kukuza vipaji vyenu, na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwashika mkono ili tuone vipaji hivyo tunavitumia vizuri. Viongozi wetu wa kidini wakiongozwa na mama zetu, kaja hapa Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUAKITA, kwa kweli tunakushukuruni sana, kwanza kwa kuwa pamoja na sisi, lakini pili kwa nasaha ambazo mnaendelea kutupa. Pia tunaendelea kuombea kwa Mungu ili muendelee kutushika mikono watoto zenu, ili mambo haya hata maadili yetu ya nchi yetu yaendelee kuwa mazuri. Ndugu washiriki, kwanza mimi binafsi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu huyu ambaye ametujalia na mimi kunijalia kunipa nafasi hii mchana huu wa leo kuja kujumuika na vijana wenzangu wa Dar es Salaam, hasa mabinti wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa huu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata bahati hii. Lakini jingine ni washukuru sana viongozi wa Umoja wa Vijana wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ikiongozwa na mwenyekiti shupavu, hodari, mwanadada asiyeyumba, ndugu yangu Nasra. Nakupa shukurani zangu hizi binafsi, lakini pia nakupa shukurani hizi pamoja na wajumbe wako wote wa kamati ya utekelezaji pamoja na kamati ya maandalizi kunipendekeza mimi leo hii nije kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Nakushukuruni sana sana sana. Lakini mmenialika mimi, na bahati nzuri mimi kama nilivyosema nimekuja na wenzangu. Na kuja kwangu mimi leo nikaangalia kwenye kalenda, kumbe leo ni tarehe 26. Na siku yetu hii siku zote tumekuwa tukisherehekea kumbukumbu ya maono na mawazo ya viongozi wetu majeredari wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na Dr. Amani Karume, kwa lengo lao kuu la kuweza kuunganisha nchi yetu hii. Walikuwa na maono ya mbali, wameona vitu vingi, lakini kubwa kubwa zaidi kuimarisha umoja wetu ambao Mungu tayari alishaumba kati yetu. Kwa hiyo leo hii siku ya Muungano, binafsi nimefarijika. Nimekuja kufanya tukio la kimuungano, hii ikionyesha dhahiri kwamba kweli Tanzania tunafanya kazi kwa mashirikiano na pia tunaendelea kuyaishi maono ya viongozi wetu hawa. Nakushukuruni sana. Nataka niwaambie, bahati nzuri mgeni rasmi nilomchagua hamjakosea, na hapa leo mtaona. Vijana oye! Kina dada hoye! Mabinti safi! Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa washiriki, Nimeambiwa leo mna shughuli hii maalum, kongamano hili la watu maalum la mabinti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Binafsi nimefarijika kupata fursa ya kuzungumza na nyinyi nikiwa kama binti mwenzenu, lakini nikiwa kama kijana mwenzenu, lakini pia nikiwa kama mama au dada kwenu. Na hili nataka niwaambie, Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako, mmefanya jambo hili kwa muda mwafaka, kwa sababu tulikuwa tukiimba 2025 2025. Leo hii 2025 imefika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Waswahili wanasema nguo ya Ijumaa inafuliwa lini? Siku hizi tumerudi tunafua Jumatano. Inawezekana kukawa kuna hali ya hewa sio mzuri, nguo hiyo isikauke vizuri, au sivyo? Kwa hiyo leo